Bwana, kwanza nianze kusema matokeo haya kibinafsi bado wana Yanga tunaumia. Tunakumbuka ya msimu uliopita ya bao 1-1. Alafu baadaye baada ya bao moja inayofuata ni nini? Ni sare. Lakini mwaka huu sina imani hiyo. Ila imani yangu ya pili nitakuja kidogo nizungumzie marefali. Kidogo samahani, lakini nilikatazwa na msemaji wangu nisizungumzie, lakini kidogo nahitaji niwazungumzie marefali. Marefali kwa leo sikupenda mchezo alivyochezesha. Hususan yule lazima ni upande wa huku. Yule lazima ni upande wa huku. Kusema ukweli, sikufurahi. Alichokifanya sikufurahi. Magoli mawili clear, likiwa goli la Fiston Mayele lile la kwanza lile. Ile goli halina offside yoyote. Nimeangalia tena katika YouTube, kuna jamaa kanionyesha. Hebu angalia offside iko wapi? Kwa sababu tupo humu ndani, jamaa kaeka, hebu angalia offside iko wapi? Lakini tukaja tukaangalia hakuna offside. Ni zaidi hakuna offside. Lakini tuseme kwamba matokeo ya leo tumefurahia nayo, lakini timu bado haijapata muunganiko. Wanayanga wenzangu, popote mlipokuwa, timu inajitahidi, inacheza vizuri. Tunafika mpaka eneo ya penalty box, lakini umaliziaji bado. Lakini hili tunasemaje kwamba muunganiko bado. Timu inahitaji muunganiko. Mwalimu Nabi alituambia tumpe kama miezi mitatu, mwezi mmoja, ili aipate muunganiko real. Nimefurahi sana, ila kubwa zaidi nataka nimpelekee salamu shemeji yangu Kibendi.
Yaani Yanga ikiendelea hivi lazima ubingwa tupate. Hiyo ni hakika, kwa sababu tukipiga mahesabu kuangalia na sio pia kitu ambacho inatumiza roho sisi mashabiki ni kitu kimoja, marefa wasitufanyie kama mwaka jana. Mwaka jana tumepoteza mechi tatu ambazo zipo vizuri, ila marefa wanachofanyia sio kitu kizuri. Watengenezee mazingira mazuri ili tuweze kupata nini, tucheze mpira, tuingie uwanjani. Unaona, kwa sababu wasifanye mazingira ya kukopesha kupesha maneno au kupesha kupesha magoli wala cha nini. Tuwe sisi sote wa Tanzania, tuwe muungano mzuri, muungano mzuri. So marefa tu wabebe timu moja afu timu nyingine tushindwe kufanya jinsi mazingira mazuri. Unaona.